Tumekosa ajenda moja ya kusimamia, tunasema kwamba tunakosa common agenda kama vijana. Mbali na kuwa na utofauti wa kiitikadi, utofauti wa vyama vya siasa, lakini kama vijana bado tumekosa ile common agenda ambayo kijana wa ACT ataimba hiyo hiyo, kijana wa Chadema ataimba hiyo hiyo, kijana wa CCM ataimba hiyo, na vijana wote wasiokuwa na vyama pia wataimba hiyo common agenda. Bado ndio tumekosa. Sasa tukikosa agenda, tutakosa hata namna ya kupongeza, hata namna pia ya kukosoa, kwa sababu hauwezi ukakosoa, hauwezi ukamkosoa mtu ambaye anatimiza majukumu aidha ya kiuongozi katika eneo kama hauna ajenda ya kumkosoa, au hauwezi ukampongeza kama hauna ajenda ya kupongeza. Kwa ni vema sasa, ni wakati umefika kama vijana tuwe na common agenda. Hizi common agenda sisi zitatupelekea tuwe na uhalali wa kupongeza au wa kukosoa juu ya utekelezwaji wa zile agenda. Na uhakika leo hii ukimuuliza kijana yoyote kwamba baada ya miaka 20, baada ya miaka 30 ijayo unatazama taifa la namna gani na unatazama taifa ambalo litakuwa lina muonekano gani, nina uhakika hakuna kijana atakayejibu kwa unyoofu na kwa usahihi kama baadhi ya vijana wa mataifa mengine makubwa ambayo yameendelea, ambao wao tayari kama vijana wanajua nini wanataka kwenye taifa lao baada ya miaka 10, baada ya miaka 20, baada ya miaka 30 ijayo. Sasa na hii pia inatokana ni kutokana na sisi vijana au vijana wengi kukosa mijadala ya kujadili kama taifa kwamba tunataka taifa la namna gani. Hata wale ambao wamebahatika kuingia kwenye vyombo vya maamuzi kama bunge, ambao wamekwenda kwa tiketi ya kuwa vijana, nao pia wamekosa ajenda kwa sababu hakuna mjadala wowote ambao umewahi kuitishwa kama vijana tukajadili kwa pamoja kwamba kama vijana tunataka tufanye nini, tunataka taifa letu liwe na muonekano gani, tuna changamoto gani na namna ya kuzitatua. Sasa tukiendelea hivi, manake tutakuwa kila mwaka, kila baada ya miaka 5 tunachagua viongozi vijana kwenda kutuwakilisha, lakini wakienda bungeni hawana hoja kwa sababu hatujawahi kukaa kwa pamoja na tukawaeleza kwamba tuna ajenda hii, tuna ajenda hii. Sasa mkienda bungeni mwende mkatekeleze. Kila mmoja akienda bungeni anakwenda kufanya yale ambayo anahisi ni sahihi, wakati mwingine hata sio ajenda kabisa ya vijana. Sasa ni wakati mwafaka, tunaenda kwenye uchaguzi wa Oktoba, ni lazima viongozi wanaokwenda kwa tiketi ya vijana, kwa maana vyama vyote, kwa sababu kila chama huwa kina fursa za vijana mtu kuingia kwa umri wake wa ujana. Ni lazima wanapoenda bungeni sasa wawe wana common agenda. Na hii common agenda zinapatikanaje? Ni kwa kuita mijadala.